Mtu akiwa apenda watu wema na apenda wachezaji mpira, jambo hili analoweza kulipima ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, kuwa kule alikoghilibu kule ndiko atakakokwenda. Na kwa nini wapende watu waovu? Na mara nyingi yule anayewapenda watu waovu kuna mtihani katika kuwapenda kwake watu wema, yani hayuko mkweli, sababu lau kama angelikuwa moja kwa moja awapenda watu wema, basi kusingekuwa na nafasi ya watu waovu. Alafu narejelea tena nasaha kuhusu wale mashabiki wa mipira, haswa tulab alilm. Mimi hili jambo la nishangaza sana, na mimi nakuomba chunguza wewe, yule talib ilm ambaye ajishughulisha na mambo ya mipira, utampata ni mtupu hapa juu, upstairs here nothing, hapa hamna kitu kweli. Mara nyingi mtu anayejishughulisha na upuzi, basi wakati wake mwingi ataupoteza kwa mambo ya kipuzi, yale ya maana hatakuwa na nafasi nayo. Yani wewe wamuona talib ilm, talib ilm bana, Allah amekupa neema ya kuwa wewe watafuta ilmu ya dini, kisha juu yake umekaa jishughulisha na mambo ya mpira bana. Yalla yalla, ikiwa mpira upenda sana, si ucheze wewe mwenyewe, wewe cheza, toko na jasho, ni afya kwako, haina shida. Lakini bwana, mmekaa bwana na awam bwana, yani wewe fikiria, wewe ni imamu wa msikiti, sijui uelewa, wewe ni imamu wa msikiti, kisha kuna watu pale unaoswali na wao, umekaa na Arsenal, Manchester, wale watu waswali nyuma yako, sio? Kisha fikiria wewe umekaa wasomesha hivi, wajua awamu wana tabia kama za mabiduu wengine, maana hawana akhlaq za talib ilm. Atokee mtu ushamaliza darasa, twende sasa tukakufunge Manchester msikitini, akwambie hivyo mbele za watu, akwambie mfano, ama twende tukakufunge Arsenal wewe, sijui Chelsea, mbele za watu atokee mtu akwambie wewe utakuwa vipi wewe, si ankuvua nguo wewe. Lakini si ndio wewe unavyofanya? Ukipata vigaro hivi vya maskani watu wazungumza mpira, wewe pia atakauwemo pale. Nini twamnunua safari? Ustadhi, kumbe waweza nunua watu wewe. Wewe watu wa khutba ya Jumaa hapa wazungumza kuhusu umuhimu wa wakati, na wewe ndio wa kwanza kuchezea wakati wako katika kuangalia mipira na upuzi kama huo. Wakati huo una wapi talib ilmi ya akhi? Wallahi lau kama utajiangalia makini, yale mambo unaotakikana kuyasoma kuyahifadhi ni mengi, ule wakati hautoshi. Ndio mara nyingine huambia watu kama yale masaa 24 yaweza kuzidishwa, basi ingekuwa raha sana, yakawa kama 30. Maana hata huo wakati wa kulala pia hautoshi kweli. Wakati mwingine mpaka mwili wakataa kabisa, hapo ulipofikia bwana tosha. Sasa wewe wapata wakati wa kucheza saa ngapi? Tena si kucheza, kuangalia. Alafu pale pale sasa washabikia wachezaji makafiri, fusaq. Wewe ungeti washabikia bwana vitu kama hivi bwana, wachana navyo. Kabla tujamaliza babu tauba, tubu. Sisi tuzungumzia tauba hapa, tubu, wachana nao mambo haya. Na wewe jiangalie nafsi yako, utajikuta kuwa wakati mwingi sana wapotea kwa upuzi huu. Na kama uko na mwenzako tena mwashindana, wallahi kuna watu mpaka wataka kupigana kwa sababu mambo haya. Yani kuna mashabiki wa mpira wanawazimu. Kuna mzee mmoja nakumbuka sisi watoto mpaka juzi nimemuona ashakuwa mtu mzima. So sisi pia tushakuwa, bado mpaka leo. Yule bwana alikuwa support timu gani? Manchester nafikiri, wa nyekundu ama Liverpool, sijui, moja katika hizi timu. Ana duka amelibandika lote Manchester, kama Liverpool sijui, lote jekundu. Kisha akizungumze hana mazungumzo mengine maisha yake, Manchester, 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 Manchester. Nguo yake akivaa havai nguo yoyote nyingine isipokuwa Manchester, si kama Liverpool, moja katika hizi timu za kipumbavu hizi.
Avaa ile timu. Ana kitambara kile cha shingoni kile cha kuzungusha hivi cha Manchester avaa. Ana kofia ya Manchester. Kutoka sisi watoto tuko skuli primary mpaka juzi namuona yuko vile vile. Yuko vile vile. Yaani hajabadilika, nkuwa mtu mzima. Nywele zote kichwani, ndevu zimekuwa nyeupe, yuko vile vile. Lakini ukimuona ameketi kama akili zake zimemcharuka. Mpira huo. Manake akili zitakucharuka, hiyo timu yafungwa labda timu yako. Unketi ukishindana na watu tu mitaani huko. Kwa faida gani? Duka lake ameliita Manchester, sijui nini Manchester. Nyumbani kwake mlango Manchester. Ukimwona nguo zake zote za Manchester, yani kila siku abadilisha. Hakuna siku yovaa nguo nyingine. Na sasa hivi wametengenezwa mpaka kanzu za timu za mpira, si mwajua hivyo? Zimetengenezwa kanzu za timu za mpira. Yani mtu yovaa kanzu kama dera ndivaa la Manchester, sijui la Chelsea, sijui la timu gani, avaa hivi. Wauzaji majazi. Sasa hili likifanywa na awamu, we talib ilm bana, tarafa an hadha. Na mimi nawapeni kitu kimoja, ukimsikia talib ilm yeye stori zake ni mambo ya kipira, ujue huyo akili yake huko juu au kichwa chake huko juu ni mtupu, fadhi hina, na hawezi huyo kuwa daia ati akasimama kalingania watu, atabaki akili yake itabaki kitoto kitoto tu, hawezi kusimamia masuhulia. Kwa hili swali limeulizwa, lakini nimepata nafasi ya kuwakumbusha hili swala, na najua lipo, si ati alipo, lipo kwa watu wengine bado vichwa vyao vidogo, mambo ya kipuzi puzi kama haya wanayo. Kwa usiwe katika hao mashabiki wa vitu vya kijinga kabisa. Ikiwa wapenda sana mpira, cheza wewe, cheza wewe, nenda cheze kwa wakati ambao unao mzuri, ambao hautagongana na wakati wako wa kusoma. Kifike Ijumaa kwa mfano, nenda kacheze we mpaka jasho lote ulimalize. Kweli kuna wengine hapa manake wankuwa vitambi vitambi, wankuwa minono minono, haifanyi mazoezi kabisa. Yange tu Manchester, Manchester na wewe Mantumbo. Nikwenda Zanzibar kule nikasikia stage ya Haji Kitumbo. Unajua kujua huko kwa Haji Kitumbo, sijui Haji Tumbo sijui. Kauliza kuaje paka kuitwa hivyo? Nafikiri kulikuwa na binadamu mmoja anajitumbo aitwa Haji, mpaka stage ikaitwa Haji Tumbo. Sasa kuna wengine hapa nafikiri watakuja kuitwa kina Haji Tumbo hapa. Si ucheze wewe? Cheza wewe, cheza ule mpira mpaka ukonde kabisa, uishe kwa mwili wako. Alhamdulillah, utakuwa mpata afya. Wallahi alazim. Wacheni kitu, hakuna faida wapata. Hakuna faida yoyote wapata ndani yake. Kupoteza umri wako na akili yako ikawa imesarifiwa katika kitu ambacho hakina faida na wewe. Usikubali. Na wallahi mimi sishuku kuwa kufar hili jambo walishadidia kwa makusudio ya kuwapoteza vijana wa Kiislamu. Sina shaka na hilo. Wa ila nitawapeni mfano. Ikiwa kuna watu ambao wana senti, hakuna wenye senti kama nchi za Kiarabu. Waachana na fujo la wazungu huko. Kuna watu wana pesa huko Arabuni kule. Kuna watu wana pesa kuliko unavyofikiria wewe. Nyingi sana, waweza kuinunua Kenya tu mara moja. Bei gani mwauza? Mtu mmoja nakwambia akainunua tu. Eti mwapanga nyi bajeti yenu, fujo na maandamano na kelele, bajeti ngapi? Akaandika cheki moja, shika, ondoka hapo. Wala haijamgusa. Lakini angalia hili suala la mpira hili liko wapi? Liko huko kwao kule. Na hawa na senti zao hawawezi kugeuza ulimwengu eti wasitizame kule wakatizame kwao. Sijui muelewa maneno nazungumza, sijui inaeleweka.
Yaani kwa nini hakuna Manchester, Arsenal, sijui wapi kule Dubai, Saudia, wapi? Kwa nini haziko vitu kama hizi? Hata kama wajifanya wamo pia timu zao zile zile kama za Dragon tu, kama mtaa kwetu tu, kama zile za ninio ni uwanja wa mbuzi tu, ni hizo hizo tu. Hata mchezaji mpaka azeeke ndio yuenda kwao, limbaki jina tu la zamani. Kwa nini? Hiki kitu akifanyia biashara Sheikh, na hiki kitu ndani yake kina mambo mengi sana ya kuwashughulisha watu kutokana na ilmu, kutokana na dini yao, kutokana na kumwabudu Mola wao. Yani ni kitu kimepangwa, we kaa utakavyokaa. Kwa nini hii pia? Imepangwa kwa ajili ya kuwapoteza vijana na nyinyi mwaingia tu. Na subhanallah, angalia vijana wanavyoathirika. Yatokea mpaka mtu mavazi yake yabadilika, utembeaji wake wabadilika, unyoaji wake wabadilika, ameathirika mpaka kwingine, mpaka kuzungumza kwake kubadilika. Na kuna wengine pia huenda maskini, kuna vile viduka vya sports vile, huenda akanunua viatu vifanane na mchezaji fulani, akanunua jezi na namba yule mchezaji labda na jina lake. Hata akienda kucheza yeye mwenyewe mpira pia eti ajifanya na yeye pia kama yule, yani mwili mgumu kweli kweli, hawezi kugeuka wala nini, lakini yeye yumo pia. Yeye aitwa nani? Aitwa yeye, aitwa majina yale ya kule ya yule mchezaji, na ajifakhiri akiitwa jina la yule mchezaji kafiri. Ye mwenyewe aitwa Abdullah, Muhammad, Ali, Ahmad, Abdurrahman, Abdussalam, aitwa jina zuri kabisa. Waja kumuona wale watu wa mtaani kwa namna wanavyomuona vile, sio wafanya wajifanya kichae, ajifanya mwenda wazimu, basi wamuita kwa jina lile, afurahi kweli kweli. Ndio maana waweza kukuta mtoto wa Kiislamu aitwa jina ambalo si la Kiislamu. Wewe aitwa nani? Rivaldo bana. Wewe aitwa nani? Sijui nini, Ronaldo bana. Muhammad aitwa Rivaldo. Na wewe mimi naitwa Ronaldinho. Yaani mambo ya kipumbavu kabisa, watu walevi wale wamefeli katika maisha yao, wewe ndio utakujifanisha na wao bwana. Sasa nani anayemuongoza mwenzake hapo? Usokuwa wewe ndio mfano wa kuigwa katika mujtama wa Kiislamu, wewe waiga kufar bwana. Wacheni, hayana faida ya mambo. Sijui kama naweza kuzungumza zaidi ya haya niliyosema. Kama wewe husikii basi sina la zaidi ya haya niliyoeleza. Umetumia njia ya utaratibu, umetumia njia ya kufanya dhihaka ili ujione ni mjinga unayefuata hili jambo. Sasa kama bado unang'ang'ana, ng'ang'ana hivyo hivyo. Wallahi wako watu swala yao aweza kuiacha swala kwa sababu ya mpira. Nyinyi mwajua hivyo wako. Nakumbuka kuna wakati sisi bado tuko shule, World Cup ile. World Cup ilikuwa sikumbuki 1996 kama sikukosea, Russia. Sikumbuki. 96 ilikuwa Russia. Kwa watu wanaojua historia ya mipira, kuna wengine wajua, msifanye mjui. Sikumbuki, mimi nakumbuka kwa sababu sisi tulikuwa watoto wakati ule 1996. Ikawa ule wakati wa kule wenda kinyume na huku sisi kwetu tulivyo. Sio umeelewa? Yani kule ni mchana, hapa ni usiku. Kwa hivyo wakisema mpira saa 9 kwa mfano ni saa 9 usiku huku kwetu. Sio umeelewa? Saa 7 usiku mpira, saa sita, yani kuanzia saa 6 kwenda mbele. Na siwezi kusahau walikuwa watu wakiagana wakikaa macho mpaka wakati wa kuangalia mpira. Na wafuatiliza makini sana. Wako watu walikuwa time hizo. Na huyo huyo ikiisha hiyo World Cup hawezi kusimama qiyamul layl kuswali. Lakini mpira umemweka macho. Akakaa macho kwa ajili ya kutizama mpira. Hayafanyika. Na wengine wapigana. Ikawa uhizbia ndani ya mpira. Yeye timu yake ni hii, yule timu yake ni ile. Kuna nini banda kule majengo kule, watu kutania pale, kila timu yani, watu wakicheza ile game, kuna huyu ni Manchester na huyu sijui Liverpool, wacheze sasa. Sasa ngoja lile bao lifungwe. Lo, hata takbira za Eid zipigwe hivyo. Kweli? Mtaa mzima kelele kabisa.
Kisha kuna wengine sasa ile inadi wanaofanyiana mpaka wenda kukodisha ngoma ropa ile. Ushasikia ngoma ropa? Unajua ngoma ropa nini? Gwaride. Imeitwa ropa kwa sababu kuna mtaa kule Majengo inaitwa Ropa, kulikuwa na jamaa wanayo. Kwa hiyo ikaitwa ngoma ya ropa. Gwaride lile jigoma kubwa lile bubu. Wallahi jamaa wazunguka nalo mtaani kwa timu iko Uingereza huko. Pia na hapa. Sasa mimi nazungumzia Kenya, Mombasa. Nyinyi mshakwenda Tanzania mkaona. Kule ndio watu wana wazimu kabisa. Kweli kuna mtu wa kufuru, kufuru, azungumza kufuru. Wallahi azungumza kufuru. Tukifungwa wallahi mimi nartadi. Ah, mpira. Kwani jamaa hajafanya hivyo? Wasema hivi. Tena alafu yajitokeza kwenye social media, arekodiwa, wallahi tukifungwa leo sisi mimi nartadi. Ah, yafikia hali na wafungwa, kisha wale watu wamfanyie inadi sasa mfuate, tukuona ukirtadi wewe. Ah, ya nini? Kuna mmoja alisema tukifungwa, si kitambo mwaka jana, tukifungwa si mambo ya Simba na Yanga. Sisi timu za kutoka wapi hizo? Almuhim, tukifungwa nitatembea uchi sokoni. Na wallahi yule bwana walifungwa akavua nguo akakimbia. Akabakia uchi wa kuzaliwa, akakimbia. Jamaa mvuta yule, avutwa na video hivi. Hebu fikiria wewe ni baba, una mke, una watoto. Watoto wako watakwenda kusema nini wewe akikuona namna hii? Aibu gani jamani? Na alafu Muislamu anayefanya hivyo, si ati mtu Muislamu. Yani yafikia hali kama hii. Ah, Tanzania bwana, ikiwa cheza Simba na Yanga ukiwa wavuka hivi, utajua kama leo kuna mechi. Hakuna mahali utakwenda isipokuwa watu wazungumza story hizo. Yani kule kumeathirika zaidi. Na yasikitisha sasa uje umpate talib ilm pia aingia katika mkondo kama na yuona sasa nani atamtengeza mwenzake jamani? Nani atamuelekeza mwenzake ikiwa sisi tutajiingiza kwenye mambo kama haya? Nani atamwambia mwenzake kuwa wewe wapoteza umri wako? Waacha swala kwa ajili ya kuketi mahali kuangalia mpira tu bwana, na ushabiki na nini. Alafu sasa wewe angalia ili utasikia wale mashekhe wa khurafi akizungumza, sisi huwa moja, pamoja na kuwa mimi Simba na yeye Yanga, shekhe huyo sasa shindwa. Subhanallah ya akhi, ikiwa sisi ndo au mashekhe ukiwazungumza hivyo au wengine waseme nini? Kwa hivyo jamani, tuacheni kabisa mambo. Anza na kutojishughulisha, usiangalie, itapotea. Naam, asikia maneno, nasallallahu alafia, la haula wala quwwata. Anasema kuna sehemu kule Tanzania watu waunganisha swala, aswali dhuhuri na asri ili ende akaangalie mpira. Yawezekana imam, oh, yani msikiti mzima. La haula wala quwwata illa billah. Ikiwa mfikia hivyo basi hali mbaya sana. Allah musta'an. Kwa hivyo hii jambo jamani, wallahi ni saratani. Saratani asri hii. Watu wasema saratani maradhi. Saratani hii ya nyoyo za watu kushughulishwa na mambo ambayo hayana faida ni mbaya zaidi. Wallahu almusta'an.